Yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukiyatizama maisha ya Waislamu leo, mwenye kupata kikubwa, mwenye kupata kidogo, mwenye kupata cha katikati, unawaona Waislamu wengi katika maisha yetu yote, unaona mtu anapata lakini hakimkidhi, hakimtoshi katika mahitaji yake. Yaani anapata lakini anakiona kile anachokipata ni kichache bado. Yaani hata yule ambaye kwamba wamtarajia kwamba huyu ndio mkubwa wetu, huyu ndio ambaye kwamba ndio tajiri wetu tunayemtegemea, pia na yeye katika maisha yake anaona vile anavyopata bado anaona ni kidogo katika maisha yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, maisha tunayoishi leo ni maisha ambayo kwamba ni tofauti na maisha ambayo kwamba wameishi watu waliopita zamani. Ndugu zanguni, wazee wetu waliopita zamani hawakuishi kama maisha ambayo kwamba tunaishi leo. Nyumba tunazoishi leo, wazee wetu waliopita hajapata kuketi katika nyumba ambazo kwamba tunaketi leo. Lakini yaangalie maisha yao yalikuwa yamebarikiwa kushinda maisha yetu ya leo. Maisha yetu ya leo, mtu analipwa mshahara yaweza kuwa ni 300,000 haswa, na akapewa nyumba ya kazini, akapewa nyumba kazini, akapewa na usafiri pia, na akatiliwa mafuta bure pia, lishe ya chakula nyumbani akasimamiwa. Lakini mshahara ule akiupata kwenye mikono yake unayayuka, pesa zile hazijulikani kwamba zafanya kitu gani, kwa sababu tumekosa kitu chaitwa baraka. Maisha yetu ya leo yamekosa baraka, na tuko katika shahrul mubarak, mwezi ambao kwamba umebarikiwa. Ndio maana leo masikini analia, tajiri analia, kila mtu analia. Kitu gani kimekosekaniwa? Baraka zimekosekaniwa. Mwenye baskeli ataka Mwenyezi Mungu ampe bodaboda, mwenye bodaboda ataka Mwenyezi Mungu ampe gari, mwenye gari anataka Mungu ampe gari ya pesa nyingi zaidi kuliko ile aliyokuwa nayo. Mwenye gari ile ya pesa nyingi anamwomba Mungu ampe ndege yake, akitaka kwenda wapi anakwenda ndege yake. Kila mtu yale ile sehemu aliyokuwa nayo hatosheki nayo, kwa sababu baraka imekosekaniwa. Na ndugu zangu, ni kinyume, unamuona mtu aliyebarikiwa aliyopata baraka ya Mungu, unamuona mtu anapata mshahara 10,000. Mtu huyu huyu unamuona anasomesha watoto skuli. Mtu huyu huyu unamuona analipa nyumba, renti ya nyumba analipa, stima analipa, chakula nyumbani ananunua kwa ile 10,000 ile ile, kwa sababu 10,000 ile ile imebarikiwa. Tunakuona wewe ndugu yetu wenye pesa nyingi, kuna kitu cha maana unachokifanya kuliko huyu mwenye kulipa pesa ndogo, kwa sababu baraka ndio kitu muhimu. Ndugu zangu, ni baraka imekosekaniwa katika maisha yetu. Tukizungumza baraka ni nini? Uislamu, baraka imeelezewa na wanavyuoni kwamba baraka ni annumuu wa ziyada wa kathratul khair. Baraka ni kitu kidogo kikawa kingi, ni kitu kuvia kitu kidogo basi kikawa kingi. 1,000 ile ukaenda dukani kununua pale sijui kwa nani, ukapata futari ya leo, ukapata na dakula leo, na ile pesa ikabakia, kwa sababu pesa ile imebarikiwa. Lakini pesa ile ikikosa baraka, wanunua vitu vingapi tu, washangaa pesa hakuna, kwa sababu pesa ile imekosa baraka ndani yake. Uislamu, baraka kama tulivyoelezea, baraka ni annumuu wa kathratul khair. Uislamu tukieleza baraka, baraka ni hadithi ya Jabir. Hadithi ya Jabir, wakati Mtume Muhammad anachimba pale Uhud, Mtume Muhammad anachimba pale Uhud, njaa ikamshika, kiu kilikuwa kingi pale, ikawa Jabir akaandaa karamu ndogo, kijibuzi kidogo kwa ajili ya kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, kwamba akitoka hapa Mtume Muhammad aje kupata tabaruku, apate karamu nyumbani kwangu. Mtume Muhammad baada ya kupewa habari zile akawaambia maswahaba wote, jamaa, tumealikwa karamu kwa Jabir, tukitoka hapa twende kwa Jabir. Na maswahaba waliokuwa pale zaidi ya 3,000.
Jabiri anza kusema subhanallah, ya Rasulullah, wewe nimekuambia wewe peke yako na maswahaba wawili, hichi kibuti chenyewe kidogo, mnakuja nyote mtakula nini? Akamwambia usijali, ukifika mwambie mke wako asifungue kile chungu chenye hiyo chakula, asifungue. Kweli akafanya vile Jabir. Mtume Muhammad alipokuja akamwambia haya, akakifungua kile chungu na akakiombea, akaomba baraka, akaomba dua zake pale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile chakula kikaganyizwa, wakala watu wote zaidi ya watu 3,000, chakula kile na kikabakia. Hii ndio baraka ndugu yangu, kitu kidogo kikaliwa na watu wengi na watu wengi wakapata kitu kidogo, wakakipata katika mahitaji yako na kikakukidhia katika maisha yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni mambo gani ambayo kwamba yanakimbiza baraka katika maisha yetu? Tunahangaika tukienda mashariki wal magharibi, kila mtu leo anatamani awe juu. Mwenye kuishi kwenye kibanda analia, mwenye kuishi nyumba ya katikati analia, mwenye kuishi kwenye nyumba ya ghorofa analia. Kila mtu ambaye kwamba leo katika maisha analia. Maisha yamekuwa magumu kwa sababu maisha yetu yamekosa baraka katika maisha yetu, kubarikiwa. Watoto wamekuwa si watoto, wake wamekuwa si wake ambao kwamba ni almar'atu saliha, wanawake wenye kusuluhi, kwa sababu baraka ndani ya nyumba hakuna. Kitu cha kwanza ndugu zangu wa Kiislamu, kikipatikaniwa baraka itapatikaniwa katika mji huo, baraka itapatikaniwa katika nyumba hiyo. Ndugu zangu, ni ucha Mungu, takwa Allah, watu wakiwa wacha Mungu. Watu watakapokuwa wacha Mungu, unaiona baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatawala katika mji ule, katika nyumba ile, watu kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia akiwaelezea watu wa kitongoji, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, ila akhir ma yaqulu Maulana tabaraka wa taala. Lau watu wa kitongoji, lau watu wa kijiji wangemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile haki ya kumwamini, wakiambiwa ni waumini, ikiwa kifuani kukiwa kifuani kukawa na Mwenyezi Mungu mmoja, kukiwa kifuani kukawa na ilahan wahidan wa rabba shahidan wa nahnu lahu muslimun, wakawa na imani ya kiuhakika kabisa, wao ni waumini, kisha wakamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, basi tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, mvua zingenyesha, baraka zingepatikaniwa katika ardhi, watu wakilima, wakulima wangevuna, baraka zingeshuka, watu maisha yangekuwa mazuri, lau wangemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa kitongoji na watu wa kijiji. Ndugu zangu wa Kiislamu, sehemu yoyote, mji wowote ukiwa utaka upate baraka ya Mungu, basi watu wale wajilazimishe kuwacha.